Unamwona huyo baba huyo baba huyo, piga kofi baba baba huyo baba. Haya, shemegi yangu in law, kama nilivyokuambia mwanzo, yale maduka niliyokuanza jana yote na hii nyumba niliyokuanza hivi sasa ni ya huyu bwana, na huyo mume leo nkusudia mimi kukwambia, huyu bwana ndio mume mtarajiwa. Mimi sitaki zungumze jingine lolote, atayamaliza yeye. Hebu njoo karibu.
Kwanza nikwambie asante sana.
Shukrani.
Asante sana kwa sana. Bwana, nashukuru sana kwa kunichagulia binti ambaye anaendana na hadhi yangu. Mimi Tanzania hii najulikana sana. Mimi ni mfanya biashara mkubwa sana Tanzania hii. Eh? Tayari nishafanya kazi na Mo Dewji. Nishafanya kazi na Bakhresa. Nishafanya kazi na Dangote. Wote hao inakuwa tukitaka fanya kazi basi tunafanya kazi kwa pamoja.
Kabisa.
Eh? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, hapo umefika.
Mashallah, kumbe ni mtu mkubwa sana eh?
Sana sana sana.
Tajiri wa meli ya Ikiramu, mpete na kidole na ye. Isingekuja ile meli ya Ikiramu kama hawekaliana yule bosi na huyu bwana Saidi Mjomba wakashauriana.
Emu kamata kidogo.
Mpsa tupu.
Na ule mgodi kule itabidi wewe uende ukashughulikie. Tia saini hapa, maana yake imebaki saini yako hapa ili tu
Mimi waniandikia mimi ati saini yeye.
Wewe ndiye shahidi hapa bwana.
Asante.
Saidi Mjomba. Shika. Saidi Mjomba mchuzi kushona wa.
Eh?
Mchuzi kushona wa Saidi Mjomba.
Mbona muonesha na nyumba yangu vipi mnataka? Sina walizanyie?
Mimi nakuja leta Saidi Mjomba. Namwambia akitaka kuja pata pesa ajenge nyumba ramani kama hii.
Bila kushauriana.
Mimi ninakuja soma ramani hapa. Na hawa hapa ndo mafundi wangu.
Baby, leo tushakuwa mafundi sie.
Baby.
Bwebwe.
Nyie mbona sielewi? Au mkuja iba hapa?
Sasa hujajaiba.
Sasa mfanya nini hapa?
Ndio tunguja zinga hiyo ramani.
Hebu ondokeni hapa. Mimi sitaki mambo yako kwenye nyumba yangu. Ondokeni.
Aka. Haya Saidi Mjomba wapi tena? Maliza mambo hayo yake.
Yamalize wewe uliokuwa unanitafuta.
Mustake lumbana. Kumbe kunichukua kote huko na maneno yote hayo mlioyazungumza. Kumbe alikuwa ni uongo mtupu na unafiki tu.
Si unafiki hivyo. Si unafiki.
Nawe koma. Wewe ndio uliokuja nichukua kwetu na ukanishawishi ukanambia mwanaume atanipa nyumba.
Mwanamke weye, kwa mapenzi gani ulionayo mpaka Saidi Mjomba akupe ukuni ule wa nyumba? Kwa lipi ulilolifanya? Baba kwanza naambia begi ngwaiwa. Kushikia begi. Begi mna pesa yangu mule, mna 200 yangu mule. Na kitabu kile kitabu ngwa kia mbiribi na kalamuze. Saidi Mjomba maliza mambo hayo. Mie simu hayanihusu.
Na nyie msimuone mtu ana koti kubwa na kalamu nyingi. Mkiambua kitu kidogo tu mkaanza kujiachia. Mimi na nyumba nikipatana nani? Pisha hapa wewe.
Tena ukome siku ya pili kunishawishi.
Mama nshakoma na mbuzi wangu lakini wageleka huko. Huko siko tuna mpango kukuletea Prado kesho. Prado huitaki. Magu mabaya we. Wewe nani atakaye kutaka kenda kukupa kuni ule wa nyumba? Kwa uzuri gani ulionao mwanamke kumfanya sura kama bata mbovu?